Anna rajulan min bani Salama jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ya Rasulallah, inna li qarabatan, hakika mimi nina ndugu, asiluhum wa yaqta'uni, kila ninavyojaribu kujiweka karibu na wao, wao wananitenga, wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilai, kila ninapojaribu kuwafanyia ihsan wao wananifanyia ubaya, wa ahlumu anhum wa yajhaluna alai, lakini mimi kwao nakuwa mpole kwa kuwa ndugu zangu, lakini wao wala hawana habari na mimi. Nifanyeje ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul mal wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalik. Bwana Mtume akamwambia, kama ulivyosema ndivyo ilivyo, fakaannama tusifuhumul mal, ni kama vile unawalisha majivu ya moto. Maana yake ni nini? Kwa hichi unachokifanya wewe unaendelea kupata thawabu na wao wanaendelea kupata madhambi. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalika, na Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kuwa nawe kukunusuru madamu unaendelea kuwafanyia ihsani ndugu zako, hata kama wao hawakufanyii ihsani. Huenda ndugu zako hawakujali, lakini wewe unatakiwa uwajali. Huenda hawana mawasiliano na wewe, lakini wewe usikate mawasiliano nao. Na yule ambaye anakutana na changamoto kwa ndugu zake, basi huyu kadiri anavyoendelea kuwafanyia ihsan ndiyo anaendelea kupata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.